Wewe umefanya nini Diamond, yani ukawashtua wa Marekani au ukawashtua tu taifa moja la mbele huko? Usimfananishe bro Diamond na Burna Boy, yani hapo unafeli sana.
Eh?
Yani kama ndo Nigeria saizi hii interview anaiona anaweza hata kukufungia bro. Yani umfananishe Burna Boy na Diamond. Bro, Burna Boy level nyingine, yule kilome mtu hatari yule. Unatakiwa ufanye kitu wale mastaa wa mbele wapate shauku. Sio mpaka wewe waforce, yani uforce picha, sijui uforce sijui kitu gani, uforce sijui clip.
Kwa hiyo Komasava haingii.
Kwa Masava ndo nini yani? Yani ndo maana nakwambia kuna mziki wa ujanja ujanja, afu kuna mziki watu wanaimba wanafanya kweli yeah.
Unakumbuka kauli ambayo alishawahi kuzungumza Diamond miaka miwili imepita, alisema kwamba wa Nigeria mimi hawaniwezi kifedha mimi wala chochote kile.
Bro. Kwanza inabidi aombe hata msamaha. Yani Diamond kwamba na Nigeria yani kwamba hamwezi. Kule underground wa kule yeye amgusi kwa sababu mfano mzuri alifanya collab na Rema. Mtoto kamvimbia sifanyi video. Mtoto kamvimbia sifanyi video. Una hela ya kunilipa. Sasa yeye anasemaje kama hivyo?
Rema alimvimbia Diamond.
Oya, ndio maana nakwambiaje kuna watu yana hiyo collab ya kufanya tu audio. Inawezekana mwamba aliforce sana lakini Rema akaona huyu hana sababu ya kufanya mimi niendelee kuonekana.
Sawa, umeniambia kwamba anayemuumiza kichwa Diamond ni Harmonize.
Sasa hakuna mwingine. Yaani sasa hivi hata ukienda sio wapi ukaenda Harmonize ndo, yaani Harmonize tuseme ndo kama Panado ya Diamond, yani kichwa chake lazima kigonge matulizo ni Harmonize bro. Yeah.
Unasemaje?
Harmonize kama Panado ya Diamond. Yani yeye ndo anasubiria yani kwamba kichwa kikigonga na meza. Kichwa kikigonga na meza. Sijui Diamond ndo kila kitu, tusiangalie, na maana muziki wetu unazidi kuchelewa kila siku kwa sababu sisi tunaangalia tu kwamba fulani mbona kwa sababu kamtoa fulani eti kwa sababu yeye ndo kila kitu.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, e bwana, jambo kubwa ambalo linazidi kushangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni ile kauli ambayo Burna Boy alizungumza kwamba kibongo bongo bwana anamkubali mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy na wala sio Diamond Platnumz na wasanii wengine, au sio? Sasa nikaona nije hapa nizungumze na shabiki hapa, kwa nini Burna Boy hatamani kabisa kufanya kolabo na mwanamuziki Diamond Platnumz, ila tu Burna Boy anatamani ama anapenda sana kufanya kazi na mwanamuziki Harmonize bwana Konde Boy, au sio? Nini maoni ya kijana huyo ambaye anakwenda kuzungumza ndani ya channel yako pendo kabisa, au sio? E bwana, ni aje?
Unyama ni mwingi vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
E bwana, Burna Boy bwana anasema kwamba anamkubali Harmonize na muda mwingi anatamani wafanye kazi na Harmonize, na ndio maana juzi producer Estokiz alizungumza kwamba tayari ameshaandaa ngoma ya Harmonize featuring Burna Boy, na ile ngoma bwana, Burna Boy ameimba Kiswahili mle ndani bwana. Sasa kwa nini Burna Boy hapendi kufanya kazi na Diamond? Nini mtizamo wako?
Asilimia 90 ya wasanii wanaojua wakubwa nazungumzia wanakuwaga wanaangalia uwezo wa mtu. Ukiona msanii mkubwa anamkataa msanii, yani kwamba siwezi kufanya naye kazi, labda sio kwamba eti kamzidi sijui ustar, sijui kamzidi hela, haangaliagi hicho. Anaangalia huyu mtu ana uwezo wa kuimba.
Uwezo.
Yani anafanya kweli, yani nikifanya naye, unajua wasanii ambao sisi wametuzidi wanaangalia sana mbele, hawaangalii nyuma. Kwa hiyo kuna msanii sisi tunaweza tukamuona mkubwa kwetu, lakini akaona tu mbona bado, japokuwa tu kwamba anakubalika kwao, lakini kwa level fulani huu kama anafanya naye kazi haifiki kule napopataka mimi, kwa sababu wasanii wakubwa, wasanii wenye uwezo wanatamani matuzo makubwa. Kwa hiyo msanii ukiona anamkataa msanii, kaona hajui. Yani ukiona labda Burna Boy anamkataa Diamond, kaona hana vigezo na hajui kwenye kupita njia zake, na ndio maana anamkazania Harmonize, kaona Harmonize ana kitu kikubwa. Yeah.
Kwa hiyo Burna Boy anaona Big Platinum mbona kama simuelewi hivi.
Anazingua, yani kuna msanii anaona kabisa huyu msanii mbona anazingua, afu labda kuna watu wanamkubali. Na ndio maana nikakwambia asilimia 90 ya mastaa wa mbele wanaangalia sana mtu mwenye uwezo binafsi wa kufanya kazi. Sio tu kwamba eti kwa sababu huu kwao anakubalika, huu kwao sijui star, huu kwao sijui anapendwa sana. Wanaangalia huu nikifanya naye kazi kule kuna kwenye matuzo makubwa kama CBT sijui nini, Itapenya hizi ngoma?
Yaani sio kurekodi tu.
Sio kurekodi rekodi kwa sababu wetu star kwao, zitapenya huko. Si unanielewa? Kwa hiyo mtu kama Burna Boy muona mtu kama huyo hapo anapozungumzia kwamba anahitaji kufanya kazi tuna Harmonize, kaona Harmonize ana uwezo mkubwa kuliko Diamond. Kwa hiyo tukija labda kwetu sisi tutaona Diamond mbona ndo kamtoa Harmonize? Diamond si kitu gani? Sijui Diamond ndo kila kitu. Tusiangalie, na maana muziki wetu unazidi kuchelewa kila siku kwa sababu sisi tunaangalia tu kwamba fulani mbona kwa sababu kamtoa fulani eti kwa sababu yeye ndo kila kitu. Unaweza kweli ukamsaidia mtu, lakini yule mtu unayemsaidia akawa na uwezo mkubwa kuliko hata wewe uliyemsaidia. Au maisha yapo hata mtaani watu tunaishi hivyo. Mtu mwingine akawa na akili nyingi, umeona? Ila wewe ukawa na kiuwezo fulani cha kumsupport yule mtu mwenye akili, baadaye akaja akakuzidi yule mtu mwenye akili. Yule atabaki tu kwa yule anaweza, japokuwa umemsaidia. Kwa hiyo Burna Boy kukataa kufanya kazi na Diamond, kaona ajui. Kaona anajua Harmonize, kaona Harmonize anapita kweli, na tusizungumze masi, Harmonize anajua kweli bro. Anajua ni mtu ambaye kwa mtu mwingine angetoka tu kwenye kile kilebo mpaka leo angepotea kabisa. Lakini angalia mpaka leo mshikaji anasimama mwenyewe na hakuna, yani mpaka leo bado anaumiza vichwa vya huyo, anaumiza kichwa cha huyo mtu si Diamond, bado anamuumiza kichwa kwamba mtoto inakuwaje. Akiteleza tu sekunde Harmonize huyu hapa. Akifanya hivi Harmonize huyu hapa. Kwa hiyo Burna Boy kaona kitu kwa Harmonize. Yeah.
Sawa, umeniambia kwamba anayemuumiza kichwa Diamond ni Harmonize.
Sasa hakuna mwingine. Yaani sasa hivi hata ukienda sio wapi ukaenda Harmonize ndo. Yaani Harmonize tuseme ndo kama Panado ya Diamond, yani kichwa chake lazima kigonge matulizo ni Harmonize bro. Yeah.
Unasemaje?
Harmonize kama Panado ya Diamond. Yani yeye ndo anasubiria yani kwamba kichwa kikigonga na meza. Kichwa kikigonga na meza. Harmonize ana uwezo binafsi. Ndio tunachokizungumza, uwezo binafsi. Ndio maana mastaa wengi wanaangalia mtu mwenye uwezo binafsi, huyu ana kipaji, nafanya naye kazi. Je, watu wakisikiliza, mafans wangu wakisikiliza hii kazi, kweli mtu nilifanya naye kazi? Hawatakagi mtu mpiga kelele. Yeah.
Wasanii wa mbele hao.
Wasanii ambao wanajielewa, yani wasanii ambao wana future kubwa. Acha ustaa wetu kwamba si tupate mademu si nini, yani kuna wale wasanii wana future ya muziki, yani muziki wangu mimi natakiwa nije kusikilizwa na kizazi na kizazi nyuma. Umeona? Je, nikifanya naye hiyo kazi fans wangu watanichukuliaje? Yeah. Kwa hiyo mpaka Burna Boy anatamani kufanya kazi labda na Harmonize, kaona ana uwezo mkubwa Harmonize kuliko Diamond.
Kwa hiyo Burna Boy anaona Harmonize ana uwezo mkubwa kuliko Diamond Platnumz.
Yeah, na ndio maana anatamani kufanya naye kazi. Ehe, lakini angekuwa naye anaona uwezo wa Harmonize wa kawaida, angetamani kufanya kazi na Diamond kama uwezo wake ungekuwa mkubwa.
Hivi ulishawahi kuona picha yoyote ya Diamond na Burna Boy?
Hapana, sijawahi kuona picha. Na sijui kama naweza kaja, sijui kama itakuja itatokea picha.
Kwa hiyo Burna Boy na Diamond huenda isitokee ngoma yoyote.
Kwa sababu kama mwenyewe anavyozungumza Burna Boy kwamba mimi natamani sana kufanya kazi na Harmonize kuliko Diamond. Sasa hapo ngoma labda aforce Diamond, kwa sababu hata hizo ngoma za nyuma alizofanya collab, ile ngoma na Harmonize na Diamond pamoja na yeye nani Burna Boy, inavyosemekana yeye tu aliforce mkubwa, kwa sababu mkubwa akiona labda kitu jambo linaenda anaforce naye awepo, si unajua eh?
Niwepo mimi.
Maana nika point kwamba yule mjanja mjanja, yani sio msanii, yani sio msanii wa kusema anatisha, yani yeye mjanja mjanja, ta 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 hii inaenda na mimi niwepo, ta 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 hivi hivi, ehe, yani yule mfanya biashara.
Okay, ngoja kwanza, kati ya Diamond na Burna Boy nani hapa ameibeba game ya mziki Afrika?
Sasa hapo swali gani hilo kaka, lepesi kabisa. Unamwona mtu kama Burna Boy, Burna Boy nani tena wa kumshika Afrika hii? Hilo swali lepesi sana, yani kwanza usimfananishe bro Diamond na Burna Boy, yani hapo unafeli sana.
Eh?
Yani kama ndo Nigeria saizi hii interview anaiona anaweza hata kukufungia bro. Yani umfananishe Burna Boy na Diamond. Bro, Burna Boy level nyingine, yule kilome kilome mtu hatari yule. Yani yule mtu mwingine bro.
Kwa hiyo Komasava haingii.
Komasava ndo nini yani? Yani ndo maana nakwambia kuna mziki wa ujanja ujanja, afu kuna mziki watu wanaimba wanafanya kweli eh. Komasava si ndo ngoma zetu hizi za mapiano, nikamwambia hata bubu anafanya. Yani kuna mziki, kuna aina ya mziki. Bubu anaikiwa biti anafanya tu ngoma inaiti.
Kama hizi za Sava.
Kama hizi mtu hata haimbi, unaambiwa naye msanii kupitia mapiano. Mtu hajawahi kufikiria hata kufanya kitu chochote cha mziki, akipewa biti ya mapiano akipiga piga kelele, ngoma mtaani.
Yeah.
Unakumbuka kauli ambayo alishawahi kuzungumza Diamond miaka 2 imepita, alisema kwamba wa Nigeria mimi hawaniwezi kifedha mimi wala chochote kile.
Bro. Kwanza inabidi aombe hata msamaha. Yaani Diamond kwamba na Nigeria yani kwamba hamwezi. Kule underground wa kule yeye amgusi kwa sababu mfano mzuri alifanya collab tu na Rema. Mtoto kamvimbia sifanyi video. Una hela ya kunilipa. Sasa yeye anasemaje kama hivyo?
Rema alimvimbia Diamond?
Oya, ndio maana nakwambiaje kuna watu yana hiyo collab ya kufanya tu audio. Inawezekana mwamba aliforce sana lakini Rema akaona huyu hana sababu ya kufanya mimi niendelee kuonekana.
Calm down.
Ndio maana yule sasa mfano mzuri si unaona sasa. Yeye anafanya, kuna mdada yani Marekani yani ametamani wafanye remix. Je, sisi msanii wetu lini hapa Tanzania itatokea kitu kama hicho? Yaani msanii tu mbele akatamani kwamba hii nifanye remix. Labda tuliona kwa Rayvanny, umeona kidogo kuna mastaa mbele wanatamani, da ngoja nifanye na remix huyu hii ngoma. Ngoma Kwa Rayvanny niliona ngoma fulani hivi inaitwaje sijui ile.
Rayvanny.
Tetema.
Remix.
Remix imefanyika. Yaani unatakiwa ufanye kitu wale mastaa mbele wapate shauku. Sio mpaka wewe waforce, yani uforce picha, sijui uforce sijui kitu gani, uforce sijui clip. Akifanya tu akiongea tu na Rick Ross live anaposti. Sasa bado yani tunaonekana sisi, kwa nini asiposti Rick Ross mwenyewe? Wewe unaongea naye Rick Ross live, umeichukua unaipost. Mtu kaongea naye video call, wewe shabiki unasema Diamond bwana kaongea na Rick Ross video call bwana.
Live.
Diamond noma sana bwana. Wa Diamond hakuna. Sasa unaoma nini? Yani video call si vitu vya kawaida tu.
Sio ufanye.
Vitu vya kawaida kutoka nini? Kwa level alizofikia Diamond au kwa yeye anavyojichukulia. Vile vitu angeachana navyo, si video call, si picha, si nini. Afanye kazi, tuone kazi. Wewe umefanya nini Diamond yani ukashtua wa Marekani au ukashtua tu taifa moja la mbele huko?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.